Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Ali Adabu 13. Karibu sana ewe mtazamaji wa 69 Media. Hii hapa ni channel ambayo inakuwa karibu na wewe, ni familia. Kama ni mwanafamilia basi karibu sana, lakini ufanye kitu kama huja subscribe pale na kubonyeza alama ya kengele, au sio mwanangu? Lakini pia nenda pale Instagram, follow Instagram page yetu ambayo inakwenda kwa jina la 69 Mediatz. Of course sisi ni watu ambao tunapita kila sehemu, iwe ni mziki, burudani kwa ujumla, lakini pia kwenye engo nzima ya filamu watu waachi, kwa sababu sisi na watu wa filamu ni damu damu. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mimi mzima.
Ah, kapoa, yani mi mzima. Ule wa usigeli ule sasa ule, yani bado kama naona uko nao hivi, yani hujautoa bado eh.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo ulivyo eh? Basi kwa mtu ambaye hajakufahamu bado wewe ni nani na unafanya kitu gani, unaweza kujitambulisha pale.
Mi kwa majina yangu naitwa Zuena Duncan Mapunga, lakini jina la sanaa natumia Zuri.
Zuri.
Ya, ni mwigizaji wa filamu.
Okay. Kuna filamu ambayo imekupeleka town zaidi ya hii ya House Girl?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kama kuna director au producer wa hii filamu tunampigia makofi kabisa. Basi tumpige makofi kidogo. Tunampa heshima yake bwana. Kama kitu kinakupeleka town lazima ukipe heshima yake, au sio? Kwa mara ya kwanza unakuwa casted, mtu anakukast unacheza hii character ya House Girl. Ulikuwa unahisi nini yani kwenye mwili wako?
Nilihisi uonevu kwa sababu nilikuwa sijui ina ukubwa gani.
Yani ulikuwa unatamani mtu akukast kama ni mdada ambaye ana gari lake, ana maisha yake, slay queen fulani hivi wa chuo nini?
Yeah, kiuhalisia sidhani kama kuna mtu ana, yaani uende tu umwambie wewe utacheza kama house girl. Ni wasanii, alafu kuna wasanii wengi wa dada, lazima atafikiria vitu vingine tofauti.
Okay.
Lakini ni vile tu anakuwa hajui kwamba director kaona nini au casting manager kaona nini kwako.
Okay. Sawa, kwa hiyo house girl ambayo umemcheza mule ni director amekushape au kuna experience ulishawahi kumuona house girl anakuwa vipi, maisha anakuwa anaishi na watu ambao mwajiri mule ndani, yani imekaaje kwako?
Ni director kanishape. Yaani director na crew nzima ya production wametumia juhudi zao nikaweza kufanya kile ninachokifanya.
Okay. Yeah. Sasa director ambaye amekushape wewe. Unajua wanawake ambao wanakuwa wanaingia kwenye filamu huwa wanasema director bwana ana kitu kimoja. Anaweza akawa anakuelekeza kitu ufanye, lakini at the same time wakati anakuelekeza kitu huwa anatengeneza kitu fulani hadi baina yako wewe na yeye. Yaani kwamba mimi nakutengenezea nafasi ucheze vizuri, lakini na mimi kuna kitu nakihitaji kwenye mwili wako. Sisemi kazi hii, yani huenda ulishakutana nayo moment kama hiyo.
Ninachoshukuru Mungu mimi sanaa yangu kiujumla ni kama nimeanzia Busati. Kwa sababu ndipo nilipoanza kucheza filamu zangu zikaonekana, na hii House Girl ndio filamu yangu ya kwanza ambayo nimecheza imenipeleka mjini.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema director wangu hapana. Yuko simple lakini hana mambo kama hayo. Yaani sijafikiria wala sijaona na kusikia skendo yoyote kwamba anafanya mambo hayo.
Okay. Hivi unajua kuna uhusiano wote kati yako na bosi wako ambaye mnacheza kwenye ile House Girl? Yaani uhusiano wote. Yaani nazungumza kwa niaba ya watu ambao wanapenda kuangalia series yenu. Kwa hiyo kuna watu wakiona kitu fulani kinatokea, mimi binafsi mimi napenda muwe wapenzi. Yaani sio kwenye series, yani binafsi tu mimi napenda muwe wapenzi, yani kwa sababu na enjoy kuwaona mkiwa pamoja.
Ai, hapana, mimi bosi yangu kwenye maisha halisia ni rafiki yangu.
Ah, yule bosi wa kwenye series kwenye maisha halisi ni rafiki yako.
Ndio.
Aha. Wewe una mpenzi lakini? Mpenzi si unaye?
Ah, hapa mwenyewe sijui.
Sasa mbona ni mtihani? Mbona kama dream yangu nataka kufanikiwa? Kwa sababu mimi natamani kumuona bosi na mfanyakazi wake ambao sasa hivi tunaona wako pamoja. Natamani kuwaona kwenye maisha halisi wakiwa pamoja, wana enjoy life yani. Yaani mimi nikiwaona hata barabarani, nione kwenye series nikiona mko pamoja, barabarani pia naone mkiwa pamoja. Mimi natamani iwe hivyo. Sasa kama kutakuwa kuna nafasi bosi, kwa sababu ananisikia kule kote alipo, anaweza akafanya chochote kitu, si unaweza kumkubalia lakini.
Kumkubalia vipi?
Yaani akawa boyfriend kabisa kabisa.
Labda kulingana na wakati, lakini sidhani.
Ah, hiyo limepita hilo. Kulingana na wakati hilo limepita hilo. Limepita kabisa, inaonekana liko direct. Okay, tuzungumzie kuhusu masuala mazima ya changamoto wakati unafanya hii project. Najua kila kitu ambacho kina mafanikio kinakupa njia lazima kiwe kina vikwazo, milima, mabonde lazima yawepo. Changamoto ambayo inakupata zaidi ukiwa unafanya project hii ni ipi?
Kiutendaji, changamoto tunazokutana nazo hususan kwa sisi wasanii, kwa upande wangu sidhani kama nakuwa na changamoto kubwa sana, lakini changamoto labda inaweza ikatokea kwenye production, hali ya hewa. Si unajua kuna changamoto zingine hazikimbiliki. Unakuta mashabiki wanadai vipindi. Sisi huku tunakutana na changamoto, yeah, changamoto kama hizo.
Okay, sawa, hizo ndio ilikuwa ni changamoto ambazo unazipitia ni za kawaida, kwa sababu ukisema hali ya hewa na nini inakuwa ni za kawaida sana. Of course kuna changamoto ambazo zinatokea tukiwa ma location huku mna shoot au makambini, kwa sababu wasanii huwa mnakaa kambi mnaigiza. Ukiachana changamoto za Mungu, mvua, jua limekuwa kali, sijui hakuna kivuli na nini, yaani changamoto kubwa hasa ambayo ukiwa kambini ama ukiwa location mna shoot, yani kuna changamoto fulani ambayo ni ya kibinadamu isha kutokea ambayo ikakukata fulani hivi?
Yeah. Kuumwa. Naweza nikaumwa mwenyewe au akaumwa msanii mwenzangu ambaye nipo naye na shuti akapumzika au akarudi kambini kabisa kwa ajili ya kujiangalizia afya yake. Unakuta umetoka kwenye mood, yani ile mood uliokuwa nayo mwanzo na shuti inakuwa imepotea kabisa.
Ah, kwa hiyo kuumwa. Yaani still unanipa bado sababu za Mungu. Yaani kuna sababu fulani nazihitaji, unanipa za Mungu. Sasa sio kesi. Tutafika tu kwa sababu mimi niko na wewe hapa. Tutafika kwenye sababu ambazo mimi nazihitaji. Okay, sawa. Kuna scene ambazo unazifanya na watu huwa wanazipenda sana. Of course scene ni nyingi sana. Mimi ni moja kati ya fan wako ambao anatizama series yako, series yenu of course. Kuna scene ambayo wewe uliwahi kuifanya ikakupatia mashabiki wengi zaidi. Yaani scene unazifanya ni nyingi, lakini ipi ambayo ulifanya watu wakasema yes, huyu mtu ana kitu, huyu kuna sehemu mimi namuona huyu dada anafika?
Ndio.
Scene gani hiyo?
Bosi wangu wa kike alinipiga kwa sababu nimetupa dawa. Lakini hakujua kwa nini nimetupa dawa za mume wake. Hiyo scene ilinipa mashabiki wengi kwa sababu wengi walinionea huruma baada ya kujua sababu kwamba zile dawa zilishapita muda wake, yani zime expire. Kwa hiyo yule bosi wangu wa kike alikuwa bado anazidi kumpatia zile dawa mume wake ingali zishaisha muda, kwa sababu tu hachukulii uangalifu wala hayuko makini na hilo. Afu akanipiga. Hiyo scene watu wengi walinionea huruma wakamchukia yule bosi wangu wa kike.
Kwa hiyo ni moja ya scene ambazo zimefanya watu wakukubali zaidi, yani huko mitandaoni, majumbani unapoishi.
Naamini hivyo.
Okay, nyumbani unaishi na nani? Nyumbani ukiachana huku location, nyumbani unaishi na nani?
Na mama yangu.
Na mama yako. So mama yeye anapokea vipi kazi ambazo unazifanya kila siku? Support yake iko wapi? Au ni moja kati ya mama wale ambao anasema wewe unapoteza muda kwenye filamu tu huko, lakini utarudi kufanya kazi za kawaida?
Hapana, mimi mama yangu kusema kweli ananisupport. Yeah, ananisupport. Nadhani hata hivyo huko aliko huwa ananiombea kwa sababu kila nikiongea naye ananiambia, ah, mwanangu Mungu akubariki. Nazidi kuombea. Kwa hiyo ni moja ya watu wanaonisupport sana. Na naweza kusema ni mtu wa kwanza anayenisupport.
Kwa mama anaonyesha support za maana kwa mwanae. Yaani kitu kizuri bwana. Kama mwanao anafanya kitu kwani usi appreciate bwana. Bless maisha aende, mdada mzuri anafanya kazi nzuri, anafanya vizuri mtandaoni na YouTube kwa ujumla. Sasa kwa nini watu wasitoe blessing kama hizi, watu wakafanya vizuri? Sawa. Tuachane na masuala mazima ya wewe kushoot na nini hapa. Sasa tunatoka kwenye series kidogo, tunahamia upande wa dunia. Kiduniani kabisa hapa. Wewe unapenda kufanya filamu aina gani? Yaani ukiachana na filamu ambazo unafanya, ipi ambayo wewe kwako unatamani kufanya?
Mi filamu ninayopenda kufanya actually ni hizi filamu za love story. Nazipenda kwa sababu zinakuwa zimetulia sana.
Love stories. Unapenda mtu akutaki, sijui na nini na nini, vitu kama hivyo, story fulani ambayo kama hii, si kama unaoifanya.
Kama hii.
Na ndio maana unaitendea haki, maana ndio kitu ambacho unakipenda, unakifanya huku unakienjoy ukifanya.
Ndio.
Hapa TZ kuna msanii yote ambaye anakuvutia?
Ndio.
Yupi huyo?
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel, wow. Aunty Ezekiel. She's a legend. Kafanya filamu muda mrefu sana. Kipi hasa kimekufanya wewe uvutiwe na Aunty Ezekiel?
Uigizaji wake, napenda performance yake, ukiacha maisha ya sanaa, maisha yake ya kidunia yalivyo. So mtu wa kiki sana. Ni mtu ambaye maisha yake yako simple, ana heshima. Hata kwenye ufuatiliaji wake huwaga namfuatilia sana. Na napenda anavyoishi. Yaani unajua yule mtu ambaye sio wa skendo sana. Ikitokea skendo huwa anaomba radhi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ndo mtu ambaye namuelewa sana Aunty Ezekiel.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wasanii ambao wewe wapo wanafanya vizuri lakini hawakuvutii. Yaani kwa wengine wanafanya vizuri lakini kwako wewe bado hawajafikia level ambayo unamkubali Aunty Ezekiel.
Yeah, na wanavutia lakini sio kama anavyonivutia Aunty Ezekiel.
Okay. Sawa. Aunty Ezekiel sasa hivi amekuwa na skendo. Skendo ambazo sio skendo, tuseme ni uhalisia wa maisha yake. Unajua na mpenzi wake ambaye ni nani?
Kusa.
Ni Kusa. Wewe kweli ni shabiki wa Aunty Ezekiel. Yupo na Kusa. Wafu wanasema Aunty Ezekiel ni mkubwa, Kusa ni mdogo. Hivi kwenye mahusiano mwanamke kuwa na mwanaume mdogo kuna tija?
Yaani mahusiano hayachagui. Cha msingi kwenye mahusiano ni heshima. Na naamini mpaka walipo wamepitia vingi, afu wanaheshimiana, ndio maana bado wana mtoto.
Okay.
Kwa kinachotakiwa kwenye mahusiano ni heshima. Yeah. Kama Aunty Ezekiel anamheshimu Kusa kama mume, kama mtu wake wa karibu, baba wa familia yake, ni sawa.
Kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo ni sawa kabisa.
Yeah, ni sawa.
Hakuna shida. Sawa. Iko vizuri, iko vizuri, iko sawa. Hata mimi nikiwa natamani kuwa na katoto kadogo kadogo, basi pia msinijaji kwa sababu mapenzi hayana umri, si ndio wanavyosema watu eh? Penzi hayana. Kitu gani kwenye simu yako ni cha kwanza ukifanya ukiamka asubuhi? Yaani ukichukua simu yako tu huwa unafanya kitu gani? Au unaingia kwenye app gani?
WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah.
Kwa nini unaingia WhatsApp na sio Instagram au Facebook?
Kwa sababu WhatsApp ndio napata information zangu nyingi za kazi. Najua WhatsApp kwenye magrupu yangu ya kazi kuna nini kinaendelea. Yeah, kwenye kazi zangu za biashara nini kinaendelea. Kwa hiyo nikiamka simu yangu nikishika naingia WhatsApp.
Kwenye wallpaper pale ipo nani? Ya simu yako.
Ni mimi.
Tasema basi vina muda hivi nafikiri tutaona tu, vina muda tutakuja kuona tu kitu gani umekisave pale. Okay, mimi natamani uongee na mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Kiufupi mimi mashabiki zangu ninachokijua katika moyo wangu ni kuwapenda tu. Nawapenda kwa sababu pia wananionyesha support.
Okay.
Nilikuwa toka nimeanza mwanzo hawanifahamu lakini wakanipokea. Wananionyesha upendo wa hali ya juu, sehemu nikikosea wananikosoa. Ah, hapo hukutakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawapenda. Pia nawaambia wasiache kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube ya Busati TV. Kama mtu haja subscribe, aende akafanye hivyo, akiangalia kazi zetu, a comment, mawazo yake tunayapokea. Huwa Busati hatuna roho mbaya ya kuacha kusoma comment. Tunasoma comment zote, viongozi wetu huwa wanajitahidi sana kujibu. Pia tuna magrupu ya WhatsApp, ukiingia YouTube pale kuna link ya kujoin katika group la Busati Fans. Karibuni sana, tunawapenda sana.
Okay, Zuri anawapenda sana. Kabla mimi sijamalizaga huwa na kitu nakifanya, na hiki kitu inabidi ukifanye to the perfection, ukipatie kabisa. Unaifahamu herufi E na vitu vyake vinavyoanzia na herufi E?
Ndio.
Yaani E ile E. E. Kwa hiyo mimi nitakupa sekunde 30 utajie vitu vitano vinavyoanza na herufi E. Siko poa?
Yeah, niko
Fresh. Sifa ya msanii jamani, si kuwa nini, kuwa na nini, kuwa sharp, kuwa makini, vitu kama hivyo.
Neno tu au vitu?
Vitu tu vinavyoanza na herufi E.
Herufi E.
E. Au tuwe mfano mdogo. Mfano wangu hutaki kurudia. Elephant. Haya.
Ah, okay, hata English sawa.
Hata English yani. Okay, tunaanza kwenye 1, 2, 3 twenzetu.
Embe. Aeroplane.
Ah, hapana. Aeroplane ni A.
Yes.
Twende.
Ah, jamani.
Umekubali yani. Ushakubali yani. Umekubali yani, umekubali tu baba, mimi nimeshindwa.
Hapo nipe herufi nyingine.
Basi. Bwana director, kama unatizama huko msanii yupo sharp kabisa yani. Yani E, elephant, embe, kipi kingine? Basi asanteni sana bwana, usisahau kusubscribe pale YouTube channel, nenda pale YouTube andika 69 Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like and share kwa kwanza kupata taarifa zetu. Of course pia nenda pale Instagram, Facebook, X sasa hivi ilikuwa zamani Twitter, TikTok, kote andika 69 Media TZ. Follow hizo page zote kuwa wa kwanza kupata mitaarifa kama yote. Of course pia ukiwa na sisi unakuwa karibu na mkwanja. Mkwanja ni time unaweza ukauliza swali pale alafu ukajibu, ukachukua mkwanja wako kwa siku ukala, kama ulikuwa siku hiyo na ubao umepigika na nini, ukapata mkwanja wako ukajiunga bando, alafu ukaingia pia na YouTube ya Busati ukaenda kuangalia kazi ambayo anaifanya kina Zuri na wengine. Bwana, asanteni sana. Cha.